The greatness of a nation lies in its fidelity to its constitution and a strict adherence to the rule of law, and above all, the fear of God.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Wasikilizaji wangu wapendwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo siku ya Jumatatu tarehe 19 ya mwezi wa 5 mwaka 2025, tuingia katika sehemu ya 13 ya mazungumzo yetu yanayoenda kwa anwani Ijue Mahakama ya Kadhi. Katika sehemu ya 12 nilizungumzia kuhusu kesi za urathi, na nilichozungumzia siku hiyo ilikuwa ni utangulizi. Leo katika hii sehemu ya 13 nitazungumzia kuhusu utaratibu wa kuleta kesi za urathi kotini, na utaratibu huo umeelezwa katika Rule 163 na Rule 164 ya Kadhi's Court Procedure and Practice Rules 2020. Kwanza kabisa, kesi za urathi ziko sampuli tatu. Kuna miscellaneous succession petitions, kuna non-contested succession petitions na kuna contested succession petitions. Tukianza na sampuli ya kwanza ambayo ni miscellaneous petitions, ni pale mtu anapofariki na kuacha pesa kwa banki yake ama malipo yake yanapopelekwa public trustee, ama kama kuna malipo yake kwa kampuni ama shirika alilokuwa akifanyia kazi ama sehemu nyingine yoyote ile. Warathi wanapokuja kotini watafile miscellaneous application wakiomba oda ya mahakama kuitaka benki ama ofisi ya public trustee ama kampuni alokuwa akifanya kazi marehemu ili iwalipe pesa zilizoachwa na marehemu huyo. Stakabadhi ambazo kwamba zitahitajika kotini ni pamoja na death certificate ya marehemu, barua ya chifu ya kuonyesha warathi ni kina nani, kopi za vitambulisho vya warathi pamoja na kutaja bank accounts zao. Stakabadhi zinapokuwa sawa, mahakama itapeana siku ya kesi kusikilizwa, na lengo ni kujua kama marehemu aliwacha deni ama marehemu aliacha wasia wowote. Kama kuna deni ama kama kuna wasia unaoambatana na sheria yetu ya Kiislamu, basi mahakama itaamrisha kwanza lilipwe deni ama utekelezwe wasia, ndiyo kitakachobakia kigawanywe kwa urathi. Mathalan, marehemu ameacha milioni 10 na kuna deni la milioni 2. Mahakama lazima itoe amri ya kwamba milioni 2 zitolewe zilipwe deni. Milioni 8 zitakazobakia ndiyo mahakama itatoa oda ya kwamba kila mtu yuarithi fungu gani katika hizo milioni 8. Kesi sampuli ya pili ni non-contested succession petitions, yaani kesi ya urathi ambayo kwamba haina pingamizi, kesi ya urathi ambayo kwamba haina ushindani, na ni pale warathi wanapokubaliana kwa kauli moja kuja kotini kwa ajili ya kurithi mali zilizoachwa na marehemu, awe ni baba yao ama awe ni mama yao. Mali zaweza kuwa mashamba, mali zaweza kuwa majumba, mali zaweza kuwa pesa. Namna ya kuandika kesi sampuli hii ni kwamba mwenye kuleta kesi kotini, yaani petitioner, atataja katika petition yake jina lake, anwani yake, mahali anapoishi, dini yake na uhusiano wake na marehemu. Pia atataja mali zilizoachwa na marehemu, majina ya warathi wote, na pia ni muhimu kutaja kama marehemu aliwacha wasia ama marehemu hakuwacha wasia, marehemu aliwacha deni ama marehemu hakuwacha deni. Stakabadhi zinazohitajika ili kufungua kesi hiyo ni pamoja na death certificate ya mwenye kurithiwa, barua ya chifu, vitambulisho vya warathi. Kama kuna warathi wengine bado ni wadogo, zipatikane birth certificates zao. Kama kuna warathi wengine wamefariki, zipatikane death certificates zao. Hati miliki za mali zenye kurithiwa, ikiwa ni nyumba ama ni shamba, ipatikane title deed pamoja na search kutoka ofisi ya Lands. Na hii search ni uzuri iwe haijamaliza miezi 9 tangu itoke kwa ofisi ya Lands. Ikiwa chenye kurithiwa ni gari, basi itahitajika logbook ya hiyo gari pamoja na search kutoka ofisi ya NTSA.
Pia ni muhimu warathi wote katika kesi hii wa sign consent. Consent ni makubaliano, kuonyesha sisi warathi tumekubaliana kwa sauti moja tuje kotini kurithi, ama sisi warathi tumekubaliana kwa sauti moja ndugu yetu fulani ambaye ni petitioner aje kotini kurithi kwa niaba yetu. Baada ya kuweka makaratasi haya, kesi itapatiwa tarehe ya kusikilizwa na siku hiyo kadhi itakuwa jukumu lake kubwa ni kuangalia, je, kuna deni halijalipwa? Je, kuna wasia haujatekelezwa? Kama kuna deni halijalipwa, itatoka amri deni lilipwe. Kama kuna wasia unaoambatana na sheria ya Kiislamu haujatekelezwa, mahakama itatoa amri wasia huo utekelezwe. Kitakachobakia katika mali ndio warathi wataganyiwa kulingana na sheria yetu ya Kiislamu kama inavyosemwa ndani ya Qur'ani, Suratu Nisa aya ya 11, aya ya 12, aya 176 na pia katika ahadithi kadhaa za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sampuli ya tatu ya kesi ni contested succession petition, yaani kesi ya urathi yenye ushindani ama kesi ya urathi yenye pingamizi. Katika kuleta kesi hii kotini, hakuna tofauti kubwa na hii sampuli ya pili niliyotangulia kuitaja. Kitu kitakachoongezeka kwenye kesi hii ni kwamba yule mwenye kushtakiwa lazima atajwe, anwani yake, mahali anapoishi, dini yake na uhusiano wake na marehemu. Na pia ni lazima mlalamishi ataje cause of action. Cause of action ni ile sababu ambayo kwamba huyu mlalamishi imemfanya amshtaki huyu mshtakiwa. Kwa mfano, pengine mshtakiwa ameanza kuuza mali za urathi pasi na kuhusisha warathi wengine, ama mshtakiwa amezuia baadhi ya mali, hataki watu warithi. Hizi ndizo sababu ambazo kwamba zitampelekea mlalamishi kuja kotini kurithi, na hii ndio huitwa cause of action kisheria. Mlalamishi anapoweka makaratasi yake, mshtakiwa atakabidhiwa makaratasi hayo, atapewa muda wa siku 14 kuweka majibu. Anapoweka majibu yake, kesi itapatiwa siku ya kutajwa mention, na siku hiyo lengo kubwa itakuwa ni kuangalia kama karatasi ziko sawa, na pia kuangalia kama kutakuwa kuna umuhimu wa kuwapeleka hawa wenye kuteta katika meza ya mediation, meza ya kupatanishwa. Wanapoenda mediation na suluhu likapatikana, muwafaka ukapatikana, hapo kesi itakuwa imeisha. Lakini kama hakuna muwafaka, kesi itapatiwa siku ya kusikilizwa. Mlalamishi na mashahidi wake watazungumza, mshtakiwa naye na mashahidi wake watazungumza. Baada ya hapo kesi itafungwa. Kama kuna mawakili watapatiwa pia nafasi wa kuweka submission zao. Baada ya submission, kadhi atatoa hukumu ya kesi hiyo, atajua ni kipi chenye kurithiwa na katika warathi nani yuarithi kitu gani. Kama zilizoachwa ni pesa, ni rahisi sana pesa kugawanywa na mahakama, kupiga hesabu, huyu atapata milioni, huyu ni nusu milioni, huyu ni 300,000. Lakini kama kilichoachwa ni mali, mathalan majumba, mashamba, mahakama itatoa amri ya kwamba warathi kwanza wafanye valuation, warathi wafanye tathmini. Valuation hufanywa na mtu wa serikali, ama valuation pia hufanywa na private valuer, namna watakavyoelewana warathi. Wakitaka valuer wa serikali ni sawa, wakiafikiana valuer ambaye kwamba ni private pia ni sawa. Atapewa amri afanye valuation. Valuation ikishafanyika, mahakama ikijulishwa kwamba mali zote, mashamba na manyumba na magari, thamani ni pesa fulani. Hapa sasa mahakama pia itawaita warathi na kuwapa muda ili waweke proposals ama waweke mapendekezo. Hizi mali ambazo ni majumba, ni mashamba, ni magari, wao wafikiria kuzigawanya namna gani. Saa ingine ni rahisi kwa warathi kukubaliana, mimi na fulani tutachukua nyumba fulani, mimi fulani nitachukua shamba fulani, mimi na fulani nitachukua nyumba fulani na gari. Likiwa hilo haliwezekani, mahakama itachukua jukumu la kuwagawanyia mali hizo. Mahakama pia ikiona zoezi hilo haliwezekani, kwa sababu hakuna kitu kizito kama kugawanya nyumba. Nyumba moja warathi ni saba, utaigawanya vipi? Mahakama ikiona zoezi la kugawanya nyumba au mashamba ni gumu, haliwezekani, Basi mahakama itatoa amri mali hizo ziuzwe, senti zitakazopatikana zigawanyiwe warathi kulingana na mafungu yao ya kurithi. Napenda kuwafahamisha pia ya kwamba kuna njia mbili za kuleta kesi za urathi kotini. Njia ya kwanza ni hii niliyoizungumzia hapa. Njia ya pili nitaizungumzia katika sehemu ya 14 insha Allah, na hiyo itakuwa ni siku ya Jumatano ya wiki hii. Kwa haya machache yaliyokuwa mengi, nasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wal afwa minkum. Alkaumy TV, bustani ya elimu na dawa.